Ni kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2023 majira ya saa 11 na dakika 40 huko eneo la Kabwe, kata ya Ruanda, tarafa ya Iyunga, jijini Mbeya, kwenye barabara kuu ya Mbeya Njombe, gari namba T 436 CGD aina ya Mitsubishi Canter mali ya kampuni ya Mainland Farmers Center iliyokuwa inaendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hivi baada ya kufuatilia amefahamika kwa jina la Kadari Idi Adam. Huyu ni ana umri wa miaka 28, ni mkazi wa mkoani Katavi, wilaya ya Mpanda, mwenye asili ya Kisomali. Aliweza kumgonga askari wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani ambaye anajulikana kwa jina la VP 2645 Station Sergeant Zaina ambaye ana umri wa miaka 54, ni mkazi wa Forest Mbeya, aliyekuwa kazini akitekeleza majukumu yake, na baada ya kuwa amemsimamisha ili kumuongoza kwenye hiyo barabara kuu, dereva huyu alishindwa kulimudu gari lake, hatimaye kumgonga na kumsababishia maumivu sehemu mbalimbali za mwili, sehemu za mgongoni na kichwani. Aliweza kukimbizwa katika hospitali ya rufaa. Mpaka sasa hivi huyu askari anaendelea kuimarika, anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa Mbeya. Dereva baada ya ajali hiyo alikimbia, lakini alitelekeza hilo gari, na ndio maana katika kufuatilia kulingana na askari waliokuwa maeneo hayo doria, waliweza kulifuatilia na kulikamata hilo gari, na mpaka sasa hivi gari liko katika kituo cha polisi. Taratibu zinafanyika kujua mmiliki ni nani ili aweze kufika na atuletee huyu dereva. Na pindi atakapofika basi atafikishwa mahakamani muda wote. Wito tu ni kwamba bado niwaombe madereva wanaopita kwenye barabara kuu waheshimu sana sheria za usalama barabarani, lakini pia waheshimu alama na ishara wanazopewa na askari wetu wa usalama barabarani. Huyu dereva inaonekana ni mgeni katika maeneo haya na hakuweza kuzingatia sheria za usalama barabarani na hata hakuweza kuona. Tunaamini kwamba inawezekana hakuwa mkamilifu katika kichwa chake. Kwa hiyo sasa hivi tunamsaka na ndio maana ametoroka, lakini kulingana na taratibu tulizonazo na jinsi ambavyo tunajipanga, tuna hakika kabisa kwamba tutampata. Ndugu wanahabari, kuna tukio jingine ambalo pia hii ni la kusikitisha kidogo, ni kwamba mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2023 majira ya saa 4:30 huko katika kitongoji cha Mapinduzi katika kijiji cha Ikoho kata ya Maendeleo tarafa ya Tembela iliyoko katika wilaya ya kipolisi Mbalizi katika wilaya ya Mbeya vijijini, mkoa huu wa Mbeya, mtoto mwenye umri wa mwaka 1.5 anaitwa Vision Erick, huyu ni Msafa, aliweza kufariki dunia baada ya kukatwa kwa jembe kichwani na mtu anayeitwa Malogi Lyobelo Mwaihoyo. Huyu ana umri wa miaka 75, ni Msafwa na ni mkulima na mkazi wa Ikoho. Chanzo cha tukio hili ni kwamba huyu bibi mwenye umri wa miaka 75 nilimtaja, alikuwa anachimba udongo, anasafisha eneo achimbe udongo. Huo udongo alikuwa anataka kuuandaa kwa ajili ya kukandika nyumba yake. Sasa wakati anafanya shughuli hiyo hakujua kwamba yule mjukuu alikuwa amekwisha tambaa kufika maeneo alipokuwa, na akawa amemkata kwa jembe sehemu za kichwani na kusababisha kifo. Baada ya kufuatilia, huyu bibi ana uoni hafifu, ni kipofu. Kwa hiyo hakuweza kuona kama kuna mtu pale. Baada ya kukata, na baadaye wakasikia kilio na akauliza kuna nini, majirani walipofika ndio wakagundua kwamba kweli amemkata mjukuu wake na amekwisha fariki. Kwa hiyo huyu bibi tunaendelea kumshikilia, taratibu zingine za kisheria zinaendelea kufanyika. Labda nitoe wito kuhusiana na matukio kama haya. Unaona kabisa kwamba huyu mtoto wa mwaka 1 na miezi 5 ameachwa kwa bibi ambaye pia bibi huyu ana tatizo la macho, kwamba ana uoni hafifu, yani kipofu.
Ameachwa kwake bila msaada wowote na huyu mzazi ameondoka kwenda kwenye shughuli zingine. Nitoe wito tu kwa wale wazazi wa watoto wachanga wasiwaachie hawa vikongwe kuwalelea watoto wao. Unaona haya madhara yaliyotokea. Kwa sababu bibi hana nguvu sasa ya kuweza kumudu huyu mtoto kulingana na pilika zake katika haya makuzi. Mtoto anakuwa na mambo mengi, anakwenda huku na kule, anatambaa huku na kule. Kwa hiyo bibi kwa kweli anaweza akashindwa. Kwa hiyo nitoe kwa wale wote ambao wanawaachia bibi kizee kuwalelea watoto, kwa kweli waache, kwa sababu tumekuwa na matukio mengi. Wengine watoto wanaachwa, anakuta amedumbukia kwenye dimbwi la maji, mwingine ameingia kwenye visima. Kwa hiyo niombe tu kwamba haya wakiepuka, basi tutakuwa tumeepusha sana madhara ambayo yanaweza kutokea kwa watoto wadogo.